Hawatahalalisha pombe ya mnazi, wewe utaongoza maandamano. Kwa nini? Tunataka kuzungumzia uhalali wa pombe ya mnazi.
Ni kweli kwa sababu sisi tunajua kwamba pombe ya mnazi inatoka kutoka mti wa mnazi na haiongezwi chochote. Kwa hivyo ni kinywaji ambacho ni halali na kimekuweko kwa muda mrefu toka jadi. Na tulikuwa tunatarajia tuambiwe kwamba serikali ina mikakati ya kufanya utafiti wa kuweza kuboresha zaidi bidhaa kama hizi, lakini hatukuwa tunatarajia kwamba serikali iweze kutuma vyombo vyake vya dola wazunguke, ama kwa mfano askari wazunguke waanze kumwaga chini na kupora watu pesa kwa sababu ya matumizi ama uuzaji wa zao hili la mnazi. Kwa hivyo haikuwa matarajio yetu, lakini kwa sababu inaendelea kwamba ni lazima kuweko na mazungumzo ya kina ili tuweze kupata suluhu ya hii jambo, la sivyo itabidi tuwe na maandamano na kusitisha baadhi ya bidhaa ambazo zinatoka pembe nyingine za nchi kuja huku kwetu, na tunajua wazi kwamba hizo pia ni dawa za kulevya ambazo zinalemaza afya ya vijana wetu.
Naam, lakini mheshimiwa, kuna vita dhidi ya madawa ya kulevya, dhidi ya pombe katika taifa hili la Kenya, kwa sababu tuliona kule kaunti ya Kirinyaga watu zaidi ya 20 waliweza kuaga dunia. Kuna wale ambao walipoteza macho kutokana na pombe. Kwa hivyo pengine wanaona ya kwamba pia hakuna madhara katika pombe ya mnazi. Wewe unazungumziaje swala hili? Huoni kama ni njia moja ya kupiga vita utumizi wa pombe ama utumizi wa mihadarati katika taifa letu la Kenya?
Kwanza, hakuna kithibitisho chochote ambacho kinaweza kutokea hapa Kenya, aidha kwa zahanati, hospitali ama katika maabara kuonyesha kwamba mnazi inaweza kudhuru afya ya mtu yoyote.
Naam.
Waliokunywa vileo ambavyo havieleweki katika nyanja nyingine za Kenya na wakadhurika, haina uhusiano wowote na zao letu la mnazi. Kwa hivyo kama mtu atachukua kiegezo hicho kuja kutuhujumu sisi kiuchumi, basi hatuwezi kukubaliana naye na hakuna nafasi ambayo tutaweza kumpa kwa masuala kama haya.
Kauli yako ya uhalali wa pombe wa mnazi iko vipi mpaka unasema endapo hakutakuwa na mazungumzo dhabiti basi utaongoza maandamano kuhusiana na pombe hiyo ya mnazi?
Ya kwanza ni kwamba masuala ya kilimo yamegatuliwa na sisi tumetunga sheria ambayo inahusiana na matumizi na mipangilio ya masuala ya bidhaa za minazi ambao tulitunga hii sheria mwaka 2015.
Naam.
Tulikuwa tunatarajia serikali yetu gatuzi iweze kupatiwa nafasi ya kuweza kutimiza ama kuweka hii sheria kwa matumizi kama ilivyotungwa pasipo na kuingiliwa na serikali kuu kuja kuhujumu uchumi wetu.
Naam.
Lakini tukiwa tunaona yale yanayoendelea saa hii, tunakatazwa mpaka kusafirisha, mpaka uhonge, kuuza mpaka uanze kuhongana ama ushikwe imwagwe chini kama huna pesa. Tunaona kwamba ni kama kuhujumiwa kiuchumi ambao si vizuri, sababu sisi kama serikali gatuzi ilikuwa tuhusishwe tu na mazungumzo ya kina tuweze kujua shida iko wapi, kwa sababu hili jukumu ni letu, tumelipangia vizuri kisheria. Ni kwa nini mtu aje aanze kudhihaki hata sheria zetu za gatuzi?
Naam, lakini licha na kuja kudhihaki sheria za gatuzi ni kwamba kuna wazazi wengi kutoka maeneo ya pwani wanalalamika watoto wao wamejiingiza katika unywaji wa pombe ya mnazi. Hufikirii kile unachokifanya kitawapatia wale vijana wa pwani ama kitawafurisha kichwa na kuendelea kutumia kinywaji hiki na kupotea, ama unazungumziaje? Huhisi ya kwamba pengine uhalalishaji wa pombe ya mnazi utapotosha vijana wengi pwani?
Tungetaka kujua kama ni vijana wangapi ambao wamepotoka kwa sababu ya unywaji wa pombe ya mnazi, na tuelezwe wako wapi, kwa sababu wale wanaita pombe, sisi tunaita mvinyo. Tujue kama wamewekwa kwa vituo gani ambao wanarekebishwa tabia kwa sababu ya unywaji wa mnazi. Nafikiri hawako. Wale ambao wamepotoka ni wale ambao wanavuta bangi, wanaokula mihadarati mingine kama vile mogoka ambayo imetapakaa kila mahali na hakuna mipangilio maalum ya uuzaji. Hao ndo tunajua wamepotoka, lakini tukiambiwa kwamba ni mnazi ndio amepotosha watu, ni maneno ambayo yanatumika ili kujaribu kuharamisha bidhaa yetu ambayo ni asili.
Naam, na kuna mzazi ambaye alinitumia ujumbe hapa, nataka kukusomea ujumbe kama alivyotuma. Amesema ya kwamba mimi kijana wangu anaishi Kilifi, kwa sababu sisi ni wazawa wa Kilifi, japokuwa mimi kama mzazi wake kwa sasa siko. Kijana wangu anakunywa pombe ya mnazi usiku kucha, licha ya kumsomesha mpaka chuo kikuu amepotea, yeye anashinda kwa pombe ya mnazi. Teddy, kama spika na kama anayeongoza udhibiti na uhalali wa pombe ya mnazi, atahakikisha vipi ya kwamba bei ya pombe ya mnazi inapanda, kwa sababu ni shilingi 50 tu kila mmoja anaweza kupata. Na jambo hilo ndo linafanya kama mtoto wangu kupotea kwenye pombe ya mnazi. Pesa, I mean bei ya pombe ya mnazi inaambiwa iko chini sana. Hauhisi ya kwamba kulingana na swali la mzazi huyu amesema ya kwamba hii ndio sababu pengine wanaona ya kwamba ni rahisi, kwa hivyo mtu yoyote anaweza kuafford pombe ya mnazi. Mheshimiwa Teddy.
Mimi sina uhakika kama mnazi inaweza kuwa rahisi mpaka ifikie kiwango ya 50, kwa sababu kwa wakati huu bei niwe imepanda. Kwa sababu mimi mwenyewe ni mgema na ninajua vizuri sana nyakati ambazo huwa pengine kuna shida ya bei ama wakati ambao bei kidogo imepanda. Kwa hivyo kama anasema kwamba mtoto wake anauziwa kwa 50, sijui kama wanatoa kwa minazi yao wenyewe wakiwa wanauziana kijumbani, lakini hiyo si bei ambayo ni halali ambayo inaweza kupatikana katika soko. Na pia nafikiri kama ni kijana wake anakunywa zaidi, lazima kuwa kuna shida fulani, lakini hawezi kuwa ati anakunywa kwa sababu iko rahisi. Hata ikipandishwa watu watakunywa. Tumeona wengi wamekunywa bia na wamelala kwa barabara, na hatujaona ikichukuliwa na uzito kama huo ambao kijana mmoja alimaliza chuo kikuu na anakunywa na kwa shida. Tumeona wengi familia zimevunjika katika pembe tofauti tofauti kwa sababu ya kunywa vileo ambavyo vingine hata tunafanya kuletwa kutoka nchi za nje.
Naam.
Hatujasikia kwamba inapata uzito ile ambayo iko ya watu kuzunguka kwenda kumwaga vileo kama vile. Ni wangapi tumeona askari wameingia kwa mabaa wakimwaga Tusker kwa sababu kuna walevi wengi ambao wameachilia familia zao. Hatujaona mambo kama hayo. Kwa nini waelekeze mkurunzi katika masuala ya mnazi na waanze kwa huduma wakazi wa pwani?
Na vile vile mheshimiwa, umesema wewe ni mgema, unagema wewe?
Ndio, mimi ni mgema na babangu pia amegema kwa zaidi ya miaka 50. Mamangu ni muuzaji, ameuza kwa takriban miaka 30 ama zaidi. Kwa hivyo hiyo ndio kitu ambayo imenikuza mimi. Nimezaliwa katika mazingira hayo, nimekulia kwa mazingira hayo, nimesoma kwa matumizi ya bidhaa hizo. Hivyo basi kama kuna mtu anakuja anasema kwamba ni haramu, ni anaona kwamba ni kama anataka kutuhujumu kiuchumi, na siwezi kubaliana naye, kwa sababu kama si mnazi singekuwa pale niko leo
Unasema spika wa bunge la kaunti ya Kilifi ni spika kwa sababu ya pombe ya mnazi.
kabisa.
Umezungumzia swala la kuvunjika kwa ndoa. Kuna msichana anaitwa Wakesho, anatoka Malindi, amesema ya kwamba mimi nimeishi na mlevi wa pombe ya mnazi for 10 years, lakini ikabidi tuachane, na sababu kubwa iliyotufanya tuachane ni sababu ya pombe ya mnazi.
Mm-hmm.
Udhibiti uko wapi wa matumizi ya pombe ya mnazi, kwa sababu unavunja ndoa, mheshimiwa?
Wengi ambao wanasema kwamba eti ni mnazi ndio umewavunjia ndoa, nafikiri hao hawasemi ule uhalali wa mambo, kwa sababu ukiangalia katika pembe nyingine za nchi utasikia kwamba watu wengi ambao wanatumia hivi leo wana matatizo wakienda kwa nyumba.
Naam.
Sisi kwetu ile matatizo ambayo yako ni kujaribu kuwarai ili waweze kuchukua majukumu yao ya kifamilia zaidi, ili watoto wasome, kwa sababu wanazaa sana. Wale ambao wanakunywa mnazi wanapata nguvu na wanazaa vizuri. Hatujasikia malalamishi kwamba ati bwana anakunywa mnazi au bibi anakunywa mnazi mpaka majukumu yake ya kifamilia hayatimizi. Yeye hatujasikia mambo kama hayo. Kwa hivyo yeye anayesema anasema tu kujaribu kudhihaki, lakini hasemi ule ukweli.
Unasema watu wanaokunywa pombe ya mnazi wanapata nguvu zaidi na kuzaa sana.
Wanapata nguvu vizuri, haidhuru watu kama vile inavyosemekana. Wale wanaosema nafikiri ni watu ambao wana nia ifiche, lakini hawasemi ule ukweli. Mimi nimetoka kwa mazingira, unajua kama ningekuwa ni mtu tu naongea kisiasa ama naongea, mimi naongea nikiwa mpwani, naongea nikiwa mkulima wa mnazi, naongea nikiwa mvunaji wa mvinyo wa mnazi. Kwa hivyo naelewa vizuri sana masuala hayo ambayo yanaendelea. Kwa hivyo mtu